Marekani imerejesha safari za ndege zisizo na rubani katika eneo la Bahari Nyeusi kufuatia ndege ya kivita ya Russia kukatiza siku ya Jumanne na kusababisha kuangushwa kwa ndege isiyo na rubani ya Marekani. Maafisa wawili wa Marekani walisema jana Ijumaa. Ndege aina ya RQ-4 Global Hawk ilisafiri hadi eneo hilo siku ya Ijumaa. Maafisa hao walisema, huku mmoja akiongeza kuwa hiyo ilikuwa ni safari ya kwanza ya ndege hiyo isiyo na rubani tangu tukio la Jumanne. Maafisa wa Pentagon wamesisitiza mara kwa mara wiki hii tukio hilo halitazuia Washington kufanya misheni yake katika eneo hilo. Hata hivyo, kutunguliwa kwa ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ya Marekani siku ya Jumanne lilikuwa tukio la kwanza la moja kwa moja la Marekani na Russia tangu vita vya Ukraine kuanza na kuzidisha mzozo kati ya Russia na Washington. Russia imekanusha shutuma za Marekani kwamba ndege zake mbili za kivita aina ya Su-24 ziligonga ndege yake isiyo na rubani na badala yake imeilaumu Marekani kwa uchokozi.